Brother, nilipokukuta yani.
Ah, dogo.
Yaani nilikuwa nakuja nyumbani kwako hivi.
Nini tatizo?
Yaani brother, nimekuletea bonge la zawadi yani brother yangu.
Ah, aisee, mtu kwanza kuna samu kuletea zawadi kakako.
Yaani kutoka zangu ndani nimekuletea zawadi brother.
Nimekubali nyinyi kweli ndio wadogo wa faida.
Unajua na brother?
Eh, nipatie ya mjini. Unajua sisi shamba mazingira yetu ndio kama unavyoyaona hivi nini.
Sasa bwana.
Ni mambo ndio yako hivi yani.
Brother bwana, nimekuletea zawadi ya mawani.
Ah, sasa angalia.
Nini kwanza brother? Hebu nimekuletea zawadi hiyo.
Yaani ile katika uniletea zawadi ya mawani ni haya.
Eh.
Asi ya kitoto haya.
Ah, brother, hebu yajaribu kwanza brother. Ya kitoto wapi?
Wewe kujaribu afike mimi tangia nataka niyapasue.
Ila
Haya kama ya kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio watoto ambayo yaani ukiweka tu hivi.
eh. Eh.
Si bora jinsi ilivyopendeza hivi.
Ah, brother ni kweli amenipendeza lakini mimi
Badilisha zawadi, kwa hiyo umeshafeli.
basi kwa brother basi haina shida.
Aise, hii ni zawadi ya kitoto kabisa hii.
Ah, lakini brother hii zawadi ni yako wewe.
Ah, umeshafeli. Chukua zawadi ambayo iliyoko imechangamka.
Ah,
Hivi
Sasa hii sababu ya kitoto kabisa hii.
sawa ndio.
hivi, kwani hivi vya moselezo
Eh, nini?
Ah, huyu brother mimi nimeletea zawadi.
Ah.
zawadi zawadi ipi hiyo?
Eh. Zawadi ya mawani.
Amani
Eh.
Eh.
yapo.
Mawani
Ah,
Mawani yote brother ni.
kaniletea mimi, kaniletea mtoto mdogo. Sasa huyu mheshimiwa angalia eti unakalika mimi mtu mkubwa
mawani
Eh.
niletea haya. Sasa ya mtoto mdogo haya.
zawadi mpaka mawani zawadi.
Sasa
Eh.
Hebu nijaribu kwa jaribu.
usione kabisa mtoto mdogo haya. Alafu yeye mwenyewe ananitosha. Yeye mwenyewe ananitosha. Sasa angalia.
Ah, kwani kutosha hata wewe ukivaa kutosha brother.
Angalia. Mimi si
Ah,
Eh.
angenitosha hayo.
ujue kitu kimoja, ujue dogo afu imekutokelezea ila kwako huyu wangai tuziwe kavaa tu kama hivi.
Muona hiyo? Sasa unasemaje?
Na mimi kweli nikanunua nikajaribu nikaona ni bora niletee brother.
Hii dharau. Hii dharau.
Wazabu zako kuwa zawadi sio hivyo
Poa brother.
Hiyo dharau, hiyo sio
wala.
Ah, basi poa brother.
dharau hiyo. Kama hiyo.
Oa mimi natoka hapo, ana kupigia mimi naondoka.
Ah, huyu jamaa huyu naye asomeki.
Yaani huyu bwana tonga asubuhi nilimwagiza mboga mpaka saizi kuleta bado. Uko baharini Yesu anafanyaje? Huyu anavua anacheza. Ili balaa ili. Yaani kwa mke wangu kwa ataka kulisema sema huko. Vipi?
Sawa, yaani mimi brother.
Ah, freshi.
Kama kawaida.
Bulbul.
Hali inaendaje?
Ah, safi.
Shemeji?
Shemeji yako ajambo make tonga asubuhi nimekaa hapa ninyagiza mboga, yaani huyu mvuvi nimempa hela yangu shilingi 10,000, naona tonga alivyoenda baharini hadi sasa hivi bado kurudi, ndo nasubiria hapa.
Eh. Ah, sasa brother, mimi bwana nimekuja nyumbani kwako nimekuwa ofisini. Nimekuja ofisini sijakuona. Sasa hapa nilipokukuta brother, bwana nikwambie. Mimi bwana nimekuja nyumbani kwako brother, nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi ya mawani, brother, mawani kayakataa.
Huyu atakataje mawani akati mawani wanavaa wasanii wakubwa kubwa? Ana akili kweli anakata mawani?
Basi ndio
Mawani anavaa Alikiba, anavaa Diamond, anavaa sijui msanii gani wa Singeli sijui anamuita Meja Kunta, anavaa mawani. Anakataje mawani? Akati mawani wanavaa wasanii wakubwa kubwa, watu wenye hadhi wanavaa mawani. Huyo ana akili kweli kweli, kana anakata mawani?
sasa sielewi, labda wewe ndio ukuona, labda wewe nilipokuona hapo ukamueleze rafiki yako.
Mawani kweli anakata hayo mawani yenyewe yapo hapo. Embu kwanza niyaone.
Ah, wewe unajua hapa, unajua mzigo huu.
Safi. Kwanza kaka miko yetu ukipewa zawadi hauruhusi kukataa.
Bwana
Haya mawani yenyewe ndio hivi.
Eh.
Haya wanavaa wasanii wakubwa kubwa haya.
Eh.
Haya.
Eh, ndio wale wale.
Anavaa Diamond na Alikiba pia anavaa. Anavaa Seleminamba. Msanii wa Kulili hapa anavaa.
Eh. Eh.
Ah! Anakata mawani kweli ya kuwakata mawani kweli.
Sasa poa brother, mimi kwa nielekea hivi juu kwanza. Eh.
Ila hamna shida, zawadi ni zawadi tu. Leo nimeletewa mawani, kesho nikashangaa nikaletewa gari, nikasema bwana Kishipa kapata bahati kaletewa gari. Gari. Humu hizi zawadi nipokee. Labda Mwenyezi Mungu ataka nitoboe haraka. Mara anaweza akapiga nguo humu, akanipa dhahabu au hela za utajiri, akanipa hela nikawa tajiri mkubwa. Kwani subirie subirie, mara naona leo.